Mtumishi ambaye anataka kuwa na mwenza wake karibu katika maeneo mamoja, kama ni shule anafundisha shule ile na mwingine anafundisha shule ile, kama ni sekondari basi hapa na pale, alafu wanakuwa wanakaa pamoja. Mimi naamini kuna tija kubwa sana. Lakini kumkatalia wakati anajua pengine kuna tatizo la kimahusiano, na nyinyi wote watu wazima hapa, mimi napokea kesi nyingi na katibu mkuu anapokea kesi nyingi. Anaambia bwana, mimi sina imani na mwenzangu, ndoa yangu inakufa, ndoa yangu inakufa. Huyu bwana huyu kabisa, kuna dalili, kila dalili kwamba anataka kuoa mke mwingine, na ni kwa sababu ya umbali tunaoishi. Lakini wewe unaona eti wewe kwa sababu uko pale ofisini na pengine kwa sababu mambo haya ya mahusiano yalishakushinda, unafikiri na wote washindwe hivyo hivyo. Na niliona kwenye mitandao niliposema jambo hili, wengine wakasema mzee, sio watu wote tunataka tukae na wenza wetu, wengine ndoa zetu zinadumu tukikaa mbali mbali. Sasa mimi najua kweli yapo hayo, lakini yako ya hawa innocent, innocent kabisa, ambao mwanaume pengine si mtumishi, anakuambia sikiliza, chagua mawili, kazi au mimi mume wako. Kesi hizo zinakuja. Wewe umekaa afisa utumishi, umeuma meno, hakuna kuhama. Wengine wanaona wivu tu kwa sababu wenyewe hawana ndoa, lakini mwenzako anakulilia, nimeacha mtoto mdogo, mume wangu shafanya hivi na mengine siwezi kusema hapa. Wewe bado usikilizi tu. Ndio hayo tunalosema mobility ni haki, ingawa itakuja kwa mchakato na maelekezo kama ambavyo katibu mkuu ametoa waraka, tuufuate, sio kusema hakuna hakuna. Ili nimedhani niliseme kwa sababu pia sisi linatusumbua. Mimi napokea kesi nyingi na katibu mkuu anapokea kesi nyingi. Anaambia bwana, mimi sina imani na mwenzangu, ndoa yangu inakufa, ndoa yangu inakufa. Huyu bwana huyu kabisa, kuna dalili, kila dalili kwamba anataka kuoa mke mwingine, na ni kwa sababu ya umbali tunaoishi. Lakini wewe unaona eti wewe kwa sababu uko pale ofisini na pengine kwa sababu mambo haya ya mahusiano yalishakushinda, unafikiri na wote washindwe hivyo hivyo. Kesi hizo zinakuja. Wewe umekaa afisa utumishi, umeuma meno, hakuna kuhama. Wengine wanaona wivu tu kwa sababu wenyewe hawana ndoa.